Amka. Amka na makofi yako ya takataka. Toka hapa, enda nyuma huko. Kwenda nyuma. Kwenda huko, stupid.
Yes, kuna video nimeona pale ikitrend mazee. Jamaa amewekelewa kofi ndani ya kanisa. Hata sisi tukiendanga kuangalia noise pollution, hata mtu akileta commotion ama vita tumpigangi. Watu tunamuongelesha kwa heshima kwa sababu kanisa yenyewe si place ya kupiga mtu. Unajua, niliona Pastor Ng'ang'a wa Neno Evangelist. Manze, church yako na iheshimu, iko CBD, ipigangi kelele. Hainanga noise pollution kwa sababu haiko residential. Lakini yule jamaa vile ulimpiga. Eh? Unajua kanisa, we go there to find comfort. Church is where you find peace of mind. Una relax, una meditate, unafunga macho, unaomba pole pole ukiambia Mungu, hata vile nimetoka kwa nyumba hakuna unga, landlord atanifungia mlango, kidogo napata kofi pap, unaamka unapata ni pastor. Wazee, maybe huyu jamaa alikuwa amesikia neno na neno likaingia vizuri, akasinzia akimeditate, akiwaza juu ya zile mashida ako nazo. Manzee pasi, tafuta huyu jamaa muapologize, mwambie tu kwa kanisa yako hutaki watu walale. Lakini hata mimi nimeogopa kwa sababu mimi nikifika church huwa nafunga macho, naendelea kuomba, ukiendelea kuhubiri nimefunga macho nikijiombea kimoyomoyo, nikizungumza na Holy Spirit, nikizungumza na muumba wangu, nikieleza shida zangu. Naogopa utanipiga kofi kama lile. Ama ilikuwa ya sinema. Unajua siku hizi tunaogopa mapasta, kuna wale wanaleta watu kwa church ndio kipindi ile ya kutrend, eh? Ama ilikuwa ni sinema ya kutrend pasi. Matafuta huyo jamaa mazee tu mwambie asilale na umuombe. Eh? Sasa tumeanza kuogopa. Hata Yesu hakuwahi piga mtu. Ile kitu walifukuza ni wale walikuwa wamebadilisha nyumba ya Mungu imekuwa deni ya wezi. Eh? Jengo la wezi, walikuwa wanafanya trading, kuuza vitu kanisani, ambao walikuwa wezi na wanyang'anyi. So pasi Ng'ang'a, wewe ni rafiki yangu mazee, beshte, tafuta huyo msee tu, hiyo kitu hakufanya fiti. Eh? Hiyo kofi haikuwa fiti, ilikuwa ni kofi la ajabu. Alafu tena ukamuongeza lingine. Eh? Si fiti, si fiti.